Ya kwamba uimbe, ushangilie, ufurahie wewe uliye tasa. Najua tasa connection yake sio mambo ya kushangilia, sio mambo ya kufurahia, lakini hapa Bwana anasema kwamba shangilia, furahia wewe uliyeitwa nini? Tasa. Kwa sababu gani? Watoto wako watakuwa wengi kushinda ule alisikia uchungu wa kuzaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu hapa anaongea na mtu anaitwa tasa. Na tasa inamaanisha ya kwamba unproductivity or somebody who can't bear fruits. Mtu ambaye hawezi zaa, mtu ambaye hawezi pata, hana chochote. Na siku ya leo Mungu sisi ndiye ananena na sisi, kwa sababu in one way or another ametuangalia akaona ya kwamba labda kuna mahali tumekuwa tasa. Bwana asifiwe. Kuna mahali hatujakuwa productive. Na ni nini inaletaga utasa kwetu? Unapata ya kwamba kuna vitu vingi sana ambazo zinafanya mtu mwana wa Mungu, mtu wa Mungu awe tasa. Na ni vitu vya kawaida ambavyo tunapitia, ambayo ni changamoto, ambayo ni discouragements, disappointments. Bwana asifiwe. Challenges, those are the things that cause us to be barren. Hiyo ndio vitu inatusababisha tuwe nini? Tasa. Lakini Mungu anasema ya kwamba sasa hata kama nimeona na nimeona vitu mmepitia, and I thank God for prophecies of today. Uniamini unabii, mimi naaminianga 100%. Bwana asifiwe. Ya kwamba amesema anatujua. He knows whatever we are passing through. He knows our pain. He knows our challenges. He knows our discouragement. Nauliza, kama hatutafurahia vitu Mungu anasema, nini itatufurahisha? Bwana asifiwe. Mimi niliamuaga kujipatia raha mwenyewe ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa sababu hakuna mtu atanipatia raha. Raha jipe mwenyewe ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Akisema ni wakati ninaelewa, yeye ni mwaminifu na atahakikisha ametimiza yale amekupangia. Hata kama amesema wewe ni tasa, anasema wakati wa utasa umeshaisha. Bwana asifiwe. Amesema hata kama ni tasa, ameona utasa na anakutembelea. It doesn't matter what you have and what you don't have. The mouth of the Lord has spoken, and it shall come to be, and it will be. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba wewe, hebu jifurahishe na ujipatie raha na ukanyage kama mwana wa Mungu. Unajihurumia kitu gani? Unakaa unasononeka kitu gani? Amka, tembea, furahia. Bwana anasema amka uliye tasa, nimekuona, nimekujua, niko na mipango mema juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wacha kujikunja kunja hapo. Wacha kujihurumia hurumia hapo. Unajihurumia kitu gani? Na Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme amesema. Nasema nani mhubiri aseme? Kama Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu amesema, unangoja nini ingine? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema ya kwamba this is a time I want to revive my people once again. Joel chapter 2 verse 24. Ya kwamba whatever the cankerworm ate, whatever the locust ate, I'm reviving the barren man again. Haijalishi ulikuliwa nini. Shetani alikula nini? Ni miaka ngapi imepotea? God is saying today in the book of Joel chapter 2 verse 24 and 25, I'm restoring whatever the enemy ate. Anarejesha vile adui alikula. Ni nini adui alikula kwako? Upendo wa kwanza hakuna. Kila kitu hakuna, ilishashughulikiwa, lakini Mungu mwenyewe amesema ya kwamba ni wakati wa kufanya nini? Wa kurejesha vile vilifanya nini? Vilikuliwa na adui. And this is the time God to restore. Kwa hivyo anasema ya kwamba wapendwa, hata kama hatuamini, this time tuamini ya kwamba Bwana amesema, oh, sing and rejoice, you barren, because your children will be many. Ya kwamba shangilia, furahia, watoto wako watakuwa wengi. Utainuliwa tena, utabarikiwa tena, Mungu atakuwa na wewe tena, uso wa Bwana utakung'alia tena. Wewe kataa kujipea raha. Mimi Miezi 10 ameajiriwa, ni bosi yake ni Ruto, na hakuna vile anaweza kumpinga. Kwa hivyo Mungu ni boss. Shetani hawezi pinga Mungu na chochote. Kwa hivyo usisatane mwaka huu, hali yako Mungu anaijua na anajua vile ataiondoa. Tuma mawazo yako kwa changamoto yako, weka mawazo yako kwa Mungu na uone kwamba you magnify the name of the Lord. Mara mingi tume magnify the problem, the challenges. Tukiamka na nakumbuka vile niko mgonjwa, nikilala nalala nikijua vile niko mgonjwa, nikiamka nakumbuka vile sina pesa. Toa mawazo yako kwa changamoto, tuweke mawazo yetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Amesema na kinywa cha Bwana kimesema, na yule amesema atatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Tuko verse 2 hapo inasema ya kwamba ya pili hapo baada ya same sema inasema ya kwamba enlarge the place of your tent and let the curtains of your habitations be stretched out. Spare not. Lengthen your cords and strengthen your sticks. Bwana asifiwe. Nasema enlarge your tent. Enlargement means expansion. To expand something. Kupanua kitu. Bwana asifiwe. Najua kwamba ukiangalia mtu vijana wale wajaoa, unapata kwamba ile room inaweza kuwa ya bed ngapi? Bed sita, si ni kweli? Lakini akioa anaishi kwa hiyo nyumba. Anaishi kwa hiyo nyumba. Anahama kwa sababu gani? Now the capacity ile, I mean, ile kitu sasa amepokea mke, karibu ako karibu kupokea watoto, wamepokea sufuria. Unajua mara nyingi vijana wanaga sufuria, wanapikia kwa wanakulaga kwa hoteli. Lakini mama akiingia sufuria lazima ingie. Mama anafuatanaga na jiko, mama anafuatanaga na vyombo na hakuna room. Kwa hivyo anajiambia, hii ya bedroom moja nitatoka, nitaenda kutafuta nyumba ambayo ita accommodate hawa hii baraka ambazo zimekuja. So Mungu anasema expand yourself, jipanue. Kwa sababu gani? Baraka zinakuja, inakuja. Bwana asifiwe. Nasema kwamba jipanue kwa sababu gani? I mean, enlarge the place of your tent. I mean, panua hema yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika ile kupanua hema yako ndio ile vitu Mungu amefanya nini? Ametuletea itatoshea pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anataka kutubariki. Lakini sometimes anaangalia our capacity is very small. Kadogo sana. Tuko kwa nyumba ya bedi, sijui what hiyo nyumba, hiyo ya mmoja. Lakini nasema kwamba Mungu anasema kwamba expand your capacity. I mean, jipanue sana kwa sababu vile vitu niko navyo, I mean, havitoshi mahali upo. Inataka upanuke sana, upanue zaidi. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukipanuka ndio ile vitu Mungu anakonea anafanya nini? Vinatoshea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata kwamba Mungu kuna kitu anataka kutoka kwako. Na let me tell you, we are going to receive according to our capacity. Bwana asifiwe. We are going to receive according to our capacity. Kwa sababu na niite nani, Mose ako wapi? Yo, naona kwa sababu je nikwambie. Kwa sababu unajua in the kingdom there is no wastage. Katika ufalme hakuna kupoteza. Kwa sababu unajua ya kwamba nikiweka kitu mahali na itoshei, nikiweka kitu ndani ya gunia na itoshei, itamwagika, si kweli? Wakati imefanya nini? Imekuwa nyingi. Na kwa Mungu hakuna kupoteza. Hakuna wastage. It's either ingie au ingie. Na ikikataa kuingia anarudi nayo. Na Mungu asifanye nini? Asiangukangi chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vile nitajipanua, vile nitapanuka, ndio nitafanya nini? Niweke hapa. Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu na mtanisamea kwa sababu nafanya vitu na lazima uonyeshe watu. Niweke hapa chini. Nani atanishikia microphone?
Bwana akubariki na nazo. Bwana asifiwe. Lakini kabla hajaenda niko na vitu ya dhamana hapa. Mnaona? Brand new. Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nani? Kuna mahali pa kuweka. Kwa hivyo nafanya nini? Narudi nayo. Bwana asifiwe. Niko na nyingine hapa, brand new cups wewe. Ni vile zimenini kidogo vile zitikisho na gani nikibeba. Unaona? Hiyo ni vikombe brand new. Ile inaitwa ni ya Luna. Ilikuwa yake, ile 1200 kikombe. Ni vikombe 6. Lakini amepata. Kwa sababu gani? Hana mahali pa kuweka. Bwana asifiwe. Tupige makofi kwa na nimembariki maisha yangu. Amen. Baraka zangu zote sasa zinarudi kwangu. Na ilikuwa nimeshatoa. Na ilikuwa ni zake. Lakini capacity yake ni kidogo sana, haiwezi fikia. And in the kingdom is no wastage. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunaambia ni wakati wa kujipanua. Na capacity yangu ndio itategemea nitapokea nini. Mwasi ameenda na kaunga na kasukari na tumaharagwe na vitu vingine kidogo kidogo, kwa sababu sio kumaanisha nilikosa vitu. Niko nazo, lakini mahali pa kuweka hakuna. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni wakati wa kubarikiwa. Na Mungu akisema ni ukweli, lakini atapata mahali pa kuweka wapi? Mtu atusomee kwa haraka. In the book of 2 Kings chapter 4 verse 2, nataka kumaliza. 2 Kings, Wafalme wa Pili, sitaki saa ingine nipate hapa watatu watu wachoke. Wafalme wa Pili 4:2 na hapo 3 tu kwa haraka tafadhali. 2 Kings chapter 4 verse 2 and 3. 2.
2
2 Kings 4:2. 2 Kings 4:2. Mipata. Naomba nisipoteze wakati yoyote kabisa.
4 verse 2 inasema, 2 King chapter 4 verse 2.
Yes, yes.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Bwana asifiwe. Wacha hata tusiongee kwa sababu ya muda. Unapata ya kwamba huyu ni mama ambaye alikuwa mjane. Ukisoma hapo juu alikuwa mke wa nabii. Na nabii akakuja akakufa, na wadeni wake wakamfuatilia. Na wakakuja wakaambia huyo mama ya kwamba tunataka vijana yako kama hutakulipa. Na akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akamletea suluhisho. Na akamwambia uko na nini? Kwa sababu wapendwa, Mungu hawezi kubariki mtu ambaye hana kitu. It starts from what you have. Na ndiye akaambia Musa, what is it in your heart? So today, what do you have so that God can expand it? Ndio Mungu aongeze. Because if we are empty-handed, hakuna ground ya Mungu kukanyaga so that he may bless us. We must have something. Na yule mama akasema niko na mafuta kidogo. Haijalishi uko na kiasi gani kidogo. Hiyo ndio Mungu anataka kutumia. Hiyo kidogo uko nayo usidharau. Hiyo kidogo uko nayo usilalie. Hiyo kidogo uko nayo inue. Ndio Mungu apate mahali pa kukanyaga na aanze nayo. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa Georgina. Siku hizi madhabahu aliiweka kila siku na nini? Siku moja akaniambia, unajua hii niliota siku moja ati nikamwambia nitamchorea bila atakuwa akifagia kanisa na akiosha. Siku hizi anaosha kila siku. Na ile ugonjwa alikuwa naye kwa sababu akaniambia kwa ndoto akawa huyo mtu nikimwambia aliona kwa ndoto nikimwambia au akiosha madhabahu kila siku na anapiga dasta hapa, mnaona vile kumeng'ara. Sio kwa sababu kulioshwa jana, ni kwa sababu tunaosha kila siku. Anapiga dasta huko hivyo hivyo hivyo, hiyo ni yote, na sasa utaongeza. Akwambia Georgina, sasa utaongeza, utapiga hapo sasa utaongeza kwenda juu. Akaniambia najua uliniambia kwa ndoto, vile nikaona nishorea vile nitalini. Alafu ati kwa ndoto ananiambia, si mimi ni mgonjwa. Nikamwambia hata kama uko mgonjwa utaamka. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusijidunishe ya kwamba niko na hii, ya kwamba niko na hii. Hakuna, inuka uangaze. Na uone kama
Amen.
Kila. Kwa sababu kama anaweza fanya kila kitu anafanya.
Mm.
Na hakuna mtu, kwa nini? Hivi hata sisi kama wazazi tunapenda watoto wetu. Na Mungu ni baba yetu. Na anasema katika Isaiah 49 verse 15, a woman can forget her suckling child, but I cannot forget you.
Uh-huh.
Mama anaweza sahau mtoto anayenyonyesha. Mimi ni mama.
Hallelujah.
Najua vile ni vigumu kusahau mtoto wangu anayenyonya.
Uh-huh.
Mimi Mungu anibariki na usingizi. I can sleep very well. Hata redio iwekwe volume yote. Hata TV ziwekwe na kila kitu, nitalala tu, haitanizuia. Lakini wakati niko na mtoto mdogo, niko macho. Hata na I mean, akisema ni na ameshakalia. Akijigeuza tu nimeshasikia. I know what a mother is to a child.
Mm.
Na ninasema kwamba mama anaweza sahau mtoto, lakini mimi Mungu siwezi kuwacha. That I reject you, Deuteronomy 30 verses 131, verses 31. I'll never forget you. I'll never forsake you, I'll never leave you. Kama alisema hivyo, inamaanisha kwamba tuliambiwa hapa, let us return to the Lord. Let's walk in the ways of righteousness. Tutembee katika njia za haki. Tutembee katika njia za utakatifu. Tuone kama huyu Mungu hatutamwona.
Hallelujah. Yes.
Lakini as long as tutaishi kwa dhambi, tutaishi kwa jichanganya, hakuna siku inaitwa siku tutaona Mungu akitutendea.
Yes. Uh-huh.
Wapendwa, kwani hii dhambi imekusaidia na nini?
Mm.
Unajua nilikuwa nikiangalia, nilikuwa napiga hiyo mahesabu. Unajua Desemba tulikula smart. Na tumekula vizuri, tukakaa nyumbani 2 months. Na chakula tukakula. Nikakaa, tukaambiwa tunafunga ya kuomba. Unafunga, unapiga mahesabu ya 3 weeks. Bila kukula, ati jioni tunakunywa katurungi na kakitu kidogo. Lakini kuna wale watu kufunga, tuseme kweli wako. Lakini wako na tofauti gani na sisi ambao tumefunga? Si sote tumesimama. Si sote tuko wanadamu.
Mm.
So nasema kuna vitu lazima tuseme hapana, hii haitanicontrol. Mdomo wangu hautanicontrol kuchonganishaga watu na kuharibu shuhuda wa watu.
Uh-huh.
Tabia zangu hazitanizuia, nisiweke kando. Hapa kwa prophet tuliambiwa, lay aside every weight. Lazima tuweke uzito wote chini. Lazima tutoe yote. Tuwe na nafasi ya Mungu kuja kufanya nini? So nasema ya kwamba ule mama alipokea sawasawa na nini? Na capacity yake na mahali alikuwa amefanya nini? Ametafuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, inamaanisha ya kwamba it's time to prepare ourselves. Ni wakati wa kujitayarisha.
Yes.
The Bible says, is it in the book of Proverbs chapter 5 verse 6 5 3 or 3 5.
Mm.
Nasema ya kwamba the preparations of the heart belong to a man, but the answer of the tongue comes from who? God.
Mm.
Yeah? 16, yeah, yes, thank you. Proverbs 16, kweli, Proverbs 16. Ambayo inasema ya kwamba 16:1 ya kwamba ku prepare au kutayarisha moyo ni kwa nani? Ni kwa mwanadamu. Lakini jawabu inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ule mama alijitayarisha. Nadhani ya kwamba kama alijitayarisha vizuri, unapata ya kwamba maisha yake haikubaki vile ilivyokuwa. Kwa hivyo hapa tuna enlarge the place of your tent. Enlarge a place of your tent. Hii tent ni nini? Enlarge the place of your tent. Hii tent ni nini? 2 Corinthians chapter 5, tusomee please kwa haraka, niko karibu kumaliza. 2 Corinthians chapter 5 verse 1, alafu ruke 4 sababu ya muda. 2 Corinthians chapter 5 verse 1, tena ruke 4. We want to, hii tunaambiwa to enlarge the place of your tent. What is this tent?
2 Corinthians 5:1.
And then ruke 4.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
Amen. Bwana asifiwe. Wacha pia nisome kwa Kizungu 2 Corinthians chapter 5 verse 1 nasema, for we know that the tent, umesikia? For we know that the tent which is our earthly home is destroyed. We have from God a building, a house not made with hands, eternal in the heavens. Look at verse 4. For while we are still in this tent, we groan under the burdens and Not that we want to put off the body, but rather that we would be further clothed so that what is mortal may be swallowed up by life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulingana 2 Corinthians chapter 5 verse 1, tumeona kwamba tent is our bodies. Tent kulingana na maandiko, tent is our body. Tent ni mwili. Na hivyo ndio tunaambia kwamba sasa fanya nini? Panua hema yako. Bwana asifiwe. Panua hema yako. Hema yetu ni nini? Our bodies. And our bodies consist of three things. That is the body, the soul and the spirit. Mwili wetu uko na soul, spirit and body. That is our tent. Bwana asifiwe. Na unapata ya kwamba Mungu anataka to expand all of them. To expand body wise, to expand spiritual, I mean spiritual wise, to expand soul wise. Bwana asifiwe. Anataka kama ni wakati wa kupanua, sipanuke sote, kwa sababu ako na haja na sote na anataka kubariki sote. Bwana asifiwe. Na ujue kwamba Mungu anataka kutubariki. Mtu asomee haraka that John chapter 1 verse 2. That John please, naomba nisome maandiko mingi sana, mtanisamea maana nitasoma mingi. That John watatu, Yohana watatu inakuwa na chapter 1 tu verse 1, verse 2.
Nasema verse 1 and 2.
No, only 2 please because of time.
Verse 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kiswahili naijua vizuri, asante. Nasema vizuri. Beloved, I pray that you may prosper. Now, you may prosper in every way, and may keep well, even as your soul keeps well and prospers. Bwana asifiwe. So unapata kwamba Mungu anataka even our soul, our spirit to prosper. Bwana asifiwe. Anataka vitu vyote vifanye nini? Vifanikiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba wakati tunapanua ni mwili yetu tunadeal nayo. We are dealing with our bodies. Bwana asifiwe. We are dealing with our body, we are dealing with our spirit, we are dealing with our soul. Those are the things that the Lord wants to do, what to expand. Bwana asifiwe. Inasema hapo 54, Isaiah 54, I will enlarge the place of your tent and let the curtains of your habitants be changed. Curtains. Curtains. What does the curtain mean? Curtain inamaanisha nini? Unajua curtain ukisoma Matthew 27, I think it's verse 5, hapo inasema kwamba na ile pasia ya nini ya hekalu wakati Yesu alikuwa akifungua ifanya nini? Ika break, ikavunjika, ika break into pieces. Bwana asifiwe. So curtain, siku ingine tutaangalia mambo ya curtain because Mungu akitupatia nafasi ya kuendelea hiyo. But curtains means something like separation. Because you see like now, unaona hii hapa kunaweza kuwa na nyumba ingine huko, si kweli? But you know this curtain, it separates us from kuona hata ile nyumba iko huko, si kweli? So curtain is separation, lakini hiyo sio ya leo. Tunataka tu Mungu atusaidia tuangalie kidogo kuhusu nini, about enlargement. Bwana asifiwe. Curtain tutaangalia siku nyingine Mungu akifanya nini atatupia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba we are supposed to enlarge our bodies. We are supposed to enlarge our spiritual life. We are supposed to enlarge our soul. Hiyo ndio Mungu anasema tufanye nini? Enlarge your tent. Bwana asifiwe. Ya kwamba tupanue nini? Hema zetu. Bwana asifiwe. So unapata ya kwamba wapendwa, tuko na kibarua. Kwa sababu lazima tujifanye nini? Tujipanue. Nimesema Speaker zinawekwa, vitu vingi, chakula inaletwa in that tent. Lakini wakati haijakazwa vizuri, hata mtu mwenyewe hawezi kukubali. Hata umeshaona watu wamekaa na wanaona nini moja inatetemeka, unaona watu wameanza kuhama. Hii tent inaweza kutuangukia. Mungu hataki ianguke, anataka iwe big, sisi tuikaze kabisa, tuipanue kabisa, ndio iweze kupokea vile Mungu anataka nini. Pokea. So nilikuwa nasema kwamba how can we enlarge our tent na share time yangu kwa sababu nilikuwa nimejitime. How can we enlarge our tent? But number one, by having an enlarged, A N N E N L A R G E D, enlarged view of God. Tunaweza kupanua hema yetu aje? Having an enlarged view of God. Kwa sababu tunasema tent nini? Sio miti, tent ni sisi. Bwana asifiwe. Ya kwamba tupanue mtazamo wetu kwa Mungu.
Yes.
How do I know God?
Mm.
How do I see God?
Yes.
Kwa sababu vile unavyoniona ndio aidha nitakubariki au nisikubariki.
Yes.
Hata leo nimeambia watu wasonge kwa ile wapendo. Kama tunasimama kwa madhabahu haya, to be sincere before God today, president ruhusu. Alafu mtu anakuja na huko nyuma, nimesikia vibaya, ushers wanaambia watu songa, mtu anamwangalia hivi. Endoro akaambia watu wasonge, akamwangalia hivi. Pastor Benye akaambia watu wasonge. Nilipokuja na kama nakuja na kiboko, ndio nimekosa watu hapa. Wapendwa, Mungu atusamehe. God forgive us. Kwa sababu 2023 yote tumekila siku tukuje, alafu unaambia mtu toa hapa pale. Ndani ya kanisa ni sawa. Wacha tuheshimu mabosi wetu. Boss president leo. Watu hawa wakiambiwa na bosi wao wapige magoti, na hajui anapiga nini, atapiga. Lakini kiongozi ambaye anasimamia Mungu anaambia sio kwa hii kiti, anakataa. Sawa, kaana nyuma. President kuanzia leo mimi hakuna mtu ataambia sote, kwa sababu sitaki kuwa kwako kweli. Lakini niambie kama ni faida au sio faida. Sitaki kuharibu ushuhuda, lakini ni mbaya. Mchungaji enda asha ambia watu wasonge, wanakataa. Wakati nimekuja na sura ya kazi, mtu anakwazika. Sawa. Lakini nitawaambia msiniache, kwa sababu sikwazike.
Mm.
I'm not doing my work there. I will know.
Pastor.
Tumetoka hapo. Bwana asifiwe. Ehe. So tunasema hivi wapendwa, ya kwamba vile unavyoniona ndio ile nitakubariki au nisikubariki.
Yes.
Vile tunaona Mungu ndio tutapokea baraka zetu au tusipokee.
Yes.
Kwa sababu many times tumeona Mungu is the same size yake ni ya hii. There are things he can do, there are things he can't do. Na vile nimemuona hivyo ndio, kwa hivyo inafaa kabisa nianze kuambia Roho Mtakatifu, nisaidie kumwelewa Mungu ni nani. Kwa sababu wapendwa, tunateseka na kunini. Kuna kitabu tunasoma, mimi nasoma hata sasa yako nayo, na niliweza kuona ya sijui kama kuna mtu alikuwa isema, tukaona kwamba the way God has given us weapons and we serve. Unaona kama mwanajeshi ako na bunduki, alafu anapigwa na watoto na mawe, anapigwa na watoto na viboko, na ako na bunduki, na bunduki haitumii. Hiyo ndio kitabu inasema that is the way we are. Biblia inasema huyu mwandishi alikuwa akionyesha, akiandika Revelation vile Mungu alimuonyesha. Akaona vile Wakristo wako na weapons.
Mm.
Weapons, word of the Lord, word of God, prayer, I mean blood of Jesus, name of Jesus. Na akaonyesha vile tuko na nini, lakini tunachapwa na adui kama tumenyamaza tu. Na weapons ziko chini. Na nasema wapendwa, hebu Mungu atusaidie to change our view vile Mungu ni nani and what he can do and what he can't do. Tunateseka kwa sababu katika mawazo yetu hatujajua Mungu ni nani na Mungu anaweza fanya nini na Mungu anaweza jifikisha wapi. So kama kuna kitu tutapanua wakati huu ni mtazamo wetu kwa Mungu. Hatusomi, lakini wakati wako andika.
Wakati wako in the book of Matthew chapter 16 verse 13 and 15, ni wakati Yesu akawa kuuliza wanafunzi na watu wanasema mimi ni nani? Kwa sababu Yesu alikuwa amejua ya kwamba hawa watu hawamfuati kwa sababu ya vile alivyo, wanamfuata kwa sababu he can supply.
Yeah.
But you see, God is more than supplying. Mungu ni zaidi ya kupeana.
Amen. Yes.
He is able to do exceedingly abundantly and above what we can think of or pray for.
Yes. Yeah. Mm.
That is what the Bible says.
Yes. Amen.
Ako na uwezo wa kutenda yote. Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua Mungu anatushangaza. Kwa sababu wakati tuko tumelemewa na shida, ndio tunaona tukikimbia kwa madhabahu kufanya nini? Kwa hivyo tunamjua kama Mungu tu wa kunisaidia kwa ile shida. Lakini ni Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya hiyo. Na ndio Yesu akawa akiuliza, na watu wanasema mimi ni nani?
Mm.
Tena akarudi kwa wanafunzi sasa, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipojua Mungu ni nani, inaonekana inalimia kwamba tunaomba tu tusome Isaiah 46 verse 9, I mean, Isaiah 46 verse 9. Isaiah 46 verse 9, tusikie vile inasema. Tusome tu 10 because of time. Isaiah 46 verse 10.
Isaya 46:10 inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amen. Declare the end from the beginning. Mtu ambaye anasema mwanzo, mwisho wakati wa mwanzo. Unaona? Unajua nataka tupanue mawazo yetu tuone vile Mungu alivyo. Declaring the end at the beginning. Declaring the end at the beginning. Ya kwamba ni mtoto amezaliwa, ndio watu wamefurahia, wameona mtoto, wanasema huyu miaka yake ni 16, 19 years, atakuwa mwalimu, atakuwa daktari, atakufa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Anatangaza mwanzo, mwisho katika mwanzo. Who can do such things? Nani anaweza? Kwa sababu tumesoma ya kwamba kitu ambayo kupanua ni mtazamo wetu kwa Mungu. Mungu ni nani kwetu? Na ndio napata ya kwamba Yesu sijui kwa nini nasahau hiyo andiko naijua. Yesu I think it's sijui Luke, ni katika kitabu cha John. Yeah, John, I think it's John chapter 2 hapo verse 24, utaandika, utaangalia, tutasoma saa hii. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu hakujipeana kwao. Yesu hakujipeana kwa watu. Kwa nini hakujipeana kwa watu? Yesu hakujipeana kwao. Kwa nini hakupeana kwao? Kwa sababu aliona kwamba hamuelewi huyu ni nini. Wapendwa, hatutaki Yesu akatae kujipeana kwetu kwa sababu ya kuona hatumuelewi. Bwana asifiwe. So unasikia anatangaza mwanzo mwisho kutoka mwanzo. Na ni hapa nikaandika kwamba who is God? God is omniscience. Omniscience, knowing everything. God is omniscience. God knows everything. Na nataka mind yetu ijaribu kuona huyu Mungu vile alivyo, kwamba ni mtu anajua kila kitu. He knows everything, omniscience, omnipotent, unlimited power. He has every power.
Mm.
His power can never be limited. Omnipresent, everywhere, every time.
Yes.
Ako kila mahali, saa hii ako Amerika, saa hii ako Asia, saa hii ako wapi wapi wapi, na ako hapa.
Mm.
Unajua mind yako ikipanuka hivyo, na ni huyu mtu, unajua kama saa hii sote tuko hapa, tuko hapa wote. Hakuna mtu mwingine ako nje. Lakini Mungu ako hapa, ako town, ako Kisii, ako Eldoret, ako Tanzania, omnipresent. He is everywhere. Unajua tukipanua mawazo yetu na tujue vile Mungu alivyo mkuu, na tujue kwamba he can do, because he is everywhere, he can do everything.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, hata kuangalia creation peke yake. Wacha nikwambie. Unajua kwa nini Joshua alisema? Is it in the book of Joshua? I mean, yeah, Joshua chapter 1 verse 8 That to meditate upon this word of the Lord day and night. Unajua siku hizi Mungu anaendelea akipea watu revelation kidogo kidogo kidogo, kwa sababu hata ukisoma story tu peke yake za Biblia na ubaki hapo kumeditate story ya creation, ukae hapo kumeditate story ya vile in the book of second, in the book of what? Ile Mungu alifungua Exodus, ile Mungu alifungua bahari ya Shamu. Unapiga hesabu, unasoma hapo na tena unakaa hapo, unapiga unawaza ya kwamba hebu angalia, this is sea. Mimi sijaona sea, nimeona ocean, nimeona lake. But sometimes unasimama hapa unaangalia Lake Victoria, macho yetu ndio inafika mwisho, lakini bahari inafika nini? Mwisho. So this is sea. Unajua mimi najiambia hivi, naambia hivi, ati maji hapa ikasimama, inaenda hivi juu, inaenda hivi juu, alafu ipiti hivi, maji inaendelea. Imagine ati neno la Mungu limesema, alafu sasa hiyo njia yote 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 maji imesimama, alafu njia inaenda kufanya nini? Kutengenezwa. Alafu siku nyingine nikajiuliza, si bahari nadhani inakaaga hivi kwa sababu huko deep, iko deep sana. Naona kwamba ni kama Mungu alifanya ikawa tambarare, sasa waendi wakienda ni juu mpaka wanarudi sana. So nasema ya kwamba kama tutameditate neno la Mungu, even the stories only in the Bible, tukimagine vile Jonah, watu hapa wamesoma na walifanya biology na tunajua digestive system vile tuliambiwa na walimu ya kwamba there are some enzymes in the stomach, ya kwamba chakula digestion starts from the mouth, ndio tuliambiwa na mwalimu. Tukaambia digestion ikianzia kwa mouth inaenda inaenda, sijui esophagus, sijui nilishasahau kwa sababu siku hizi pia hiyo vitu ikaenda ikafika kwa stomach. Stomach kuna enzymes ambazo zinakuwa produced sijui na hormone gani, alafu zinaanza kushika nini? Chakula. Lakini hii story nayo ya Jonah, kwani hii samaki, na unajua ukisoma hiyo Jonah chapter 1 hapo utaona kwamba God, Biblia inasema God prepared and anointed and appointed a fish. Anoint, appointed and prepared. Imagine Mungu ana prepare na ana appoint. Mimi nasoma hapo ndio muone haraka haraka tu. I think it's Jonah chapter 1. Alafu nini? Jonah chapter 1. Mtu akiniambia niambie ni verse gani, but it's Jonah chapter 1. Jonah chapter 1. Jonah chapter 1. Kuna mtu ameiona? Jonah, is it chapter 1? Kuna mahali nasema kwamba God prepared, Bwana asifiwe. Mungu akatayarisha nini? Samaki. Kuna mtu ameiona hapo? Au wacha niachane hapo, mtu akipata ataniambia tu. Unaona kwamba Biblia inasema kwamba God prepared a fish. Mungu akatayarisha nini? Samaki ikammeza Jonah. Bwana asifiwe. Na alipotayarisha ile samaki, hakuna digestion iliendelea take place hapo. Wacha nimeachana nayo, mtaniangalilia. Hakuna digestion place ilichukua place pale mpaka Jonah akakuja kutupwa na samaki upande ule mwingine. Joshua. Asante. Jonah 1:17, asante. Now the Lord had prepared, imagine. Now the Lord had, Mungu, he had prepared and appointed a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Imagine. And God had prepared and appointed. Lakini nataka tuone vile Mungu ana command, ana prepare mpaka ana anoint fish imeze mtu, and then hakuna digestion inaendelea pale mpaka anakuja kufanya nini? Kutupwa. Wapendwa, if we can meditate on those scriptures, if we can meditate on those stories, kwa sababu unapata kwamba ile kitu mtu anafeed nayo mawazo yake ndio kitu ndio ina shape behavior yake. Nikifeed mawazo yangu na kusikia maneno ya kinyume ya kinyume ya kinyume ya kinyume, nitakuwa mtu wa kinyume. Nikifeed nini mawazo yangu na meditation yangu na mambo mazuri na neno la Mungu, nitajipata kwamba hata kwa Mungu nafanya nini, na muamini. Daniel 3:22 hatusomi, lakini it's about the burning furnace. Bwana asifiwe. Wamewekwa pale na Mungu amefanya wasichomeke. Wapendwa, ni wakati wa Mwingine. Na kusema ya kwamba sitaangalia Mungu kama Mungu akufanya A lakini B hawezi. Sitaangalia Mungu kama akufanya C lakini afanye nini? Hawezi. So number 2, naenda kwa haraka tena na nimalize. Naona muda wangu ambaye nilitakia it's almost. Number 2, having an enlarged view of myself. Kuwa kama nataka nipanuke. Kama nataka nipanuke, hii mtazamo gani najitazama nayo? Bwana asifiwe. Ninajionaje? Kwa sababu napata ya kwamba vile ninajiona, Biblia inasema kwamba the way the man thinketh, the way he is. Biblia inasema in the book of Proverbs ya kwamba vile mtu anafanya nini? Anafikiria ndivyo alivyo. Na unapata ya kwamba wengi wetu hatu Mungu hajapata nafasi ndani yetu kwa sababu ya vile tunajiona. Tumejidunisha, tumejidharau, tumeona hatuwezi. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu hawezi. Kila mtu anaweza.
Amen.
Na kila mtu ni wa muhimu. Bwana asifiwe. Unajua ile hali ya kujidunisha ndio inanyima mtu Mungu mahali pa kuingilia, kutubadilisha na kubariki maisha yetu. Unakumbuka jana Esther hapa alikuwa anasomea ile story ya Caleb. Caleb akisema kwamba we look like ni grasshoppers. Unaona? Ya kwamba tulifanana na panzi. Unaona vile amejidunisha? Eh? Yeah. When they went to spy the land, when they were sent by Joshua to go and spy the land, and now people are saying now, hey, when we have seen giants, tumeona majitu, they are so big. If we compare ourselves with them, then we look like grasshoppers. Na imagine, Mungu amewaambia kwamba this is the land I prepared for you. Hii ni nchi nimewafanya nini? Nimewatayarishia. Lakini wao wameenda, imagine, and also they are coming with the fruits. Wanakuja na matunda ya ile nchi. Lakini wanasema, we don't think that we can make it. You can make it. Bwana asifiwe.
Amen.
You can make it not by power, not by mighty, but by the power of the Holy Spirit.
Mm.
You can make it and you're going to make it.
Mm.
Haushindwi, hautashindwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wapenda tuache kujidunisha. Ya kwamba mimi ninaweza kweli, unaweza.
Mm.
Kwani ni alama gani uliandikiwa hauwezi? Manake alizaliwa wa kuweza kama sio wewe. Ya kwamba mimi siwezi shinda, utashinda.
Hallelujah. Uh-huh.
Bwana asifiwe. Na hata hapo unaona huwezi fika, utafika. Bwana asifiwe. Ni wewe mpendwa, ujitie nguvu. Kwa sababu Mungu, nimesema ya kwamba Mungu ataenda na mahali utataka Mungu akupeleke ndiye atafika na wewe.
Uh-huh.
Ukitaka Mungu akufikishe ng'ambo utafika.
Uh-huh.
Ukitaka usiishi kuzunguka hapa Migori utazunguka.
Uh-huh.
Kwa sababu ya given power and dominion.
Yes.
Tuna mamlaka na nguvu. Na Mungu ametupatia kile kitu ambacho tunahitaji.
Hallelujah.
Ni mimi ni limit Mungu, naye Mungu anifikishe mahali mimi mwenyewe nimekubali.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, hatu nini? Tumeumbwa, jiangalie. Na ujiambie kwamba I'm created in the image and likeness of God. Mimi nimeumbwa, kwa hivyo mimi nimefanana na Mungu. And I have the DNA of Jesus. Nimefanana na Mungu, na kama Mungu hashindwi, hata mimi sishindwi.
Hallelujah.
Kuna mambo utajisimamia mwenyewe na kuna mambo utajikonfesia mwenyewe. Enda ujiangalie kwa kioo.
Mm. Uh-huh.
Kioo si ya makeup, ni ya kusema vile unajiangalia.
Uh-huh.
Unasema ya kwamba unajiangalia kioo, mimi sikufi mapema.
Hallelujah. Uh-huh.
Biblia inasema nitaishi kutangaza wema wa Bwana.
Yes.
Unasimama unasema Biblia imesema ya kwamba nitajenga nyumba nitaishi, na nitapanda shamba ya mizabibu na nitakula.
Uh-huh. Uh-huh.
Kioo si ya kutoa tu matongotongo peke yake.
Uh-huh.
Kioo ni ya kujiambia vile neno inakuambia ulivyo.
Nitapitia.
I am who the word says that I am.
Mm. I am fearfully and wonderfully.
Mimi ni ule.
I am fearfully and wonderfully.
Yes, I'm fearfully and wonderfully made.
Uh-huh.
It doesn't matter the way you see me.
Uh-huh.
The thing is, I'm fearfully and wonderfully made.
Uh-huh. Uh-huh. Hallelujah.
Hakuna kujidunisha hapa.
Uh-huh.
Hakuna hata siku hizi siwezi ruhusu mtu ajidunishe. Mwambie uweza, mwambie naweza.
Uh-huh.
Siwezi mimi. Na kwa nini wewe unaweza?
Yes.
Akiwa hapo huwezi fika, na kwa nini unafika?
Uh-huh.
Hata wewe unafika, usikubali watu wakwambie maneno ya kinyume.
Hallelujah.
Yesu anaambia Hiyo changamoto unapitia haitakumaliza. Lakini inategemea vile mtazamo wako kwako unafanya nini, unavyojitazama. Number 3, how to enlarge our tent. Number 3, enlarging our faith. Wapendwa, ni wakati wa kupanua imani yetu. Tulisema tent ni sisi, tent is our bodies. This is the time now to expand our what? Our faith. Tufanye nini? Tuinue, tupanue imani yetu. Waibrania 11:1 tutasoma. Lakini nasema kwamba imani ni bayana yale mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni vitu tunaamini, vitu ambavyo hatuvioni. Tunaamini Mungu anatuinua mwaka wa 2024. Tunaamini Mungu ako pamoja na sisi mwaka wa 2024. Kuwa na imani. Verse 11, verse 6. Hiyo Waibrania 11 inasema bila imani hatuwezi mpendeza Mungu. Kwa hivyo sitaki mwaka huu tuwe adui wa Mungu. Unajua mtu ambaye hapendezi mtu ni adui wake, si kweli? Inasema ya kwamba bila imani hatuwezi fanya nini? Pendeza Mungu. Kwa hivyo kama kuna kibarua nitakuwa nayo kuanzia saa hii, ni kuomba Mungu na kuambia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, nisaidie imani yangu iinuke tena. Nisaidie imani yangu iinuke tena. Na njia moja wapendwa ya kuinua neno imani ni kusoma neno la Mungu. Na tukiomba, ni kweli tunasoma Facebook, ni kweli tunasoma nini, na kweli kuna WhatsApp, tuko kwa magroups nyingi za WhatsApp, ni kweli tuko na lazima tuangalie, lakini nasema ya kwamba pia wacha tupee neno nafasi yake. Ya kwamba neno kweli nitaangalia zote, lakini pia nipatie neno wakati wake. Kwa sababu kama kuna kitu nitafanya imani yetu iinuke, ni neno la Mungu. The more I read the word of God, the more my faith grows. Nisiposoma neno la Mungu, imani yangu inakufa. Kwa nini imani ya watu wengi imekufa? Ni kwa sababu hakuna kusoma neno la Mungu. Na hiyo ndio tamaa ya shetani kabisa, tusisome neno, kwa sababu anajua kwamba bila imani hatuwezi pendeza Mungu. Na tukiongea ukweli kabisa mbele ya Mungu na watu, hatusemi watu wafanye hivyo. Leo tukiuliza tu, nani amesoma Biblia leo tangu amke? Hata na hii tunasoma saa hii. Utasema utapata 90% hatujasoma. Tuulize nani ameangalia WhatsApp, ambayo sio vibaya kuangalia kwa sababu kuna mahali tuko na lazima mtu angalie. Lakini mimi kwanza nitakuwa wa kwanza kuinua. Niliangalia nini? WhatsApp. Bwana asifiwe. So sisi tusiangalie WhatsApp, lazima hii ni vitu ambavyo viko katika vizazi yetu. Lazima tuangalie WhatsApp, lazima tuangalie Facebook, lazima tuangalie Instagram, lakini pia usisahau kuna wakati wa neno. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusome neno kwa sababu imani yetu nani? Tusome tu nikimalizia hapo Waebrania 4:2, hapo ndio nasoma peke yake. Enlarge our faith. Enlarge our faith. Oh, time yangu imebaki dakika 5 na nitajimanage na hiyo 5 minutes. Nilikuwa nimejitime na Mungu amenisaidia, nimebaki 5 minutes, 5 na nitamaliza within those minutes. Imesema nini Waebrania 4:2? Waebrania 4:2. Ai, unaona sasa nishabaki peke yangu. Na hivyo nilikuwa naogopa. Sikutaka kubaki peke yangu, dalili zinasema naweza kuwa peke yangu. Waebrania 4:2.
Maana kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Sikia, Bwana asifiwe, asante. Inasema ya kwamba wao ni akina nani? Wana wa Israeli walisikia neno vile tumesikia, lakini ile neno haikuwafaidi. Kwa sababu gani? Haikuchanganywa na imani. Hawakufika promised land kwa sababu neno haikufanya nini? Haikuchanganywa na imani. Wapendwa, tuko na kibarua ya kuchukua hiyo neno ambayo tumesikia, alafu tuchanganye na imani, na tukichanganya na imani tutaona matunda yake. Imagine walisikia neno vile tunasikia, lakini Bwana asifiwe. Na wakati tunaomba inafanya malaika, nini inatoa malaika juu mbinguni? Ni maombi na worship. Bwana asifiwe. Wakati tunaabudu, wakati tunaomba, tunasoma katika Revelation chapter 8 verse 3. Inasema kwamba nao malaika wanashuka kukuja kufanya nini? Kuchukua maombi ya wateule. Kwa hivyo wakati tunaomba ndio malaika wanashuka kuja kufanya nini? Kuchukua. Luke 18 verse 1. Naona yule mama ambaye aliomba kabisa, akaomba, na Biblia hapo chini inasema ya kwamba kama kadi ambaye ni mdhalimu alifanya nini? Alipatia yule mama haki yake. Na Mungu wetu tu pia ako tayari aje kupatia wale wanafanya nini? Wanamtafuta. Jeremiah chapter 29 verse 13. Ya kwamba mkitafuta na mkitafuta kwa bidii mtafanya nini? Mtanipata. Acts chapter 12 verse 5 inasema ya kwamba Paulo na Sila walipofungwa gerezani, kanisa ikaomba. Milango ya gereza ilifanya nini? Ilifunguka. Bwana asifiwe. The next one, enlarge your calling. Enlarge your calling. Because we are enlarging our what? Our tent. We should enlarge our 2 Peter verse 1 verse 2. That you make sure, make what? Your election and calling sure. Bwana asifiwe. Wapendwa, tumeitwa. Na mwaka huu kama ulikaa, na nasema ya kwamba if you do it, you not stumble. Hatutajikwaa kama atafanya nini? Nikiita presbyter. Kama hatutajikwaa. Ndio nasema wapendwa, ni vizuri pia nijiulize kwamba Mungu, mimi wito wangu ni nini? Mungu ameniita nifanye nini? Nikae chini. Tumeanza Januari. Hii ni tarehe 28 Januari. Nitakaa tu chini tena Februari yote. Machi yote niwe nimekaa chini. Ndio tunaita presbyter. Nini? Nitembee calling yangu ni nini? Kwa sababu nasemaga ya kwamba our blessings are wrapped in our calling. Baraka zetu zimefunganishwa na mwito wetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua wakati una unwrap that nini, hiyo kitu imefunikwa, ndio unaendelea kuona nini iko ndani. Bwana asifiwe. So our blessings are wrapped in our calling. What is my calling? Mungu ameniita nikae chini. Mungu ameniita nifanye nini? Even in this house, mahali nakaa kwa mitaa, ni Mungu ameniita nifanye nini? Kwa sababu everybody has a calling. Kila mtu ako na mwito wake. Bwana asifiwe. Anza kuuliza kwamba ndani ya nyumba ya Mungu nimeitwa nifanye nini? Bwana asifiwe. Mahali ninaishi nimeitwa ni kazi ni kwangu, nimeitwa nifanye nini? Nifanye nini? Na Bwana awabariki.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha niongee tu hiyo ya imani alafu tuombe. Because kama tunaenda kujipanua lazima imani yako sasa ifanye. Biblia inasema James, is it James chapter 2 verse 17? Inasema ya kwamba, inasema jambo hapa, eti vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kama imani haina matendo, hiyo imani imekufa. Na ile imani ambayo Sister Patricia inafanya kazi ni ile iko na matendo. So mwaka huu tutakuwa na imani na matendo. Bwana asifiwe. Huwezi kusema niko na imani lakini hakuna matendo. Hiyo ni imani imekufa. Bwana asifiwe. So kama enda kwa imani, useme ya kwamba hii mwaka nitakuwa na boma yangu, nitajenga, sitaki kuishi tena. Leo nataka kuomba landlords waongeze nyumba zenu, bei ipande. Tuliombea huyu Fred na kina Pastor Amenya, tuliomba Mungu aongeze rent zipande, ndio wakajenga. Siku hizi wako na makwao. Bwana asifiwe. So Elder Olo, tunataka tuombe. Bwana asifiwe. Watu wa rent ziongezeke, ndio sasa wewe ukue na nyumba yako. Because some of us wako na shamba na hataki kujenga. Anza hata nyumba, enda sasa useme ita fundi. Nilihubiri hapa last year October. Nikawaambia hii October ya first week haiishi bila gari. Nikamaliza kuhubiri, nikaenda kwa yard mahali wanauza gari. By faith, na hata nilibebwa na deni. Mwenye alinibeba na pikipiki nilimwambia nitakulipa baadaye. Nikaenda nikachagua gari 7 seater.
Hii ni pesa ngapi? Tukangurumisha, tulingurumisha hiyo, tukangurumisha, niligurumisha gari 5. Manager akaniita kwa ofisi. Sasa umeona gari hii ya 3.5 ndio nachukua. Tarehe 30 akaandika kwa kalenda yake. Imani na matendo. Alipoandika Mungu akakuja tarehe 17 akaleta hii gari sasa. Mtu akaniambia, Bishop, nimekutafuta, chukua hii kifunguo, hii gari inakufaa. Na akaniambia peleka kanisani, kaa nayo wiki. Nilikaa nayo mwezi ndio nipata hiyo pesa. Unaona, imani na matendo. Wangapi wako na imani? Sasa nataka kuona matendo. Wangapi wako na imani? Nataka nione matendo. Bwana asifiwe. Sasa kuwa na matendo mwaka huu ya kwamba unaenda unaniita wale hawajajenga, unaniita tu. Baba Evans yuko hapa. Baba Evans aliniita kwa shamba. Akaniambia, Bishop, umemaliza lunch ndio. Akaniita mahali alikuwa anaishi pale, kuja. Hii shamba nataka iende. Alafu akanipeleka kwa shamba ambaye anataka kununua. Tukaenda huko na pikipiki, tukarudi tukaenda huko. Akaniambia niombe.